Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana illa 'alal zalimin. Wa ashhadu an la ilaha illallah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, ba'd. Ndugu Waislamu, tunaendelea bado na kuitafakar na kuitadabbur Suratu Al-Hujurati na zile risala ambazo kwamba zimo ndani yake kwa njia ya haraka haraka. Tumefika katika aya nambari 12 ya sura hii. Hapa tunakutana na risala nyingine, risala nyingine ya mbinguni kuja ardhini ili kutongoza sisi. Kama nilivyokuambieni kwamba risala hizi ziko nyingi katika sura hii ambazo kwamba zinalenga au zinakusudia katika kitu kimoja katika jumla hii ya rasail ambazo kwamba tumezungumzia tangu majuzi, kuwafanya Waislamu wawe wamoja. Hili ndiyo lengo mama au ndiyo madhumuni ya msingi. Na kwa hivyo kama nilivyosema kwamba madhumuni haya haiwezekani kuyapata ila kwa kufanya mambo na kuacha mengine. Tumo katika yale ambayo kwamba tunatakiwa tuyaache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni inna ba'da dhanni ithm wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dha ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Enyi mlioamini, kama nilivyokuambieni kwamba Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba unaposikia wito huu, wito ambao kwamba Mwenyezi Mungu anaanza kwa tamshi hilo au kwa tamko hilo, enyi mlioamini, basi tega sikio. Tega sikio, kwani hapo kuna kuja kitu kizito. Kizito hicho si lazima iwe kizito katika mizani yako na yangu, kizito katika elimu ya Mungu. Kwa hivyo kikiwa kizito katika mizani ya Mungu, tena sisi hatuna haja kutafuta sababu na ila, na sisi tuamini tu kama ni kizito. Anasema, enyi mlioamini, jiepusheni na dhana nyingi au nyingi miongoni mwa dhana, kwa sababu baadhi ya dhana hizi ni madhambi, makosa. Wala tajassasu. Kwanza hiyo tuliotangulia ni risala ya kwanza na ndio ambayo kwamba tutazungumzia leo, lakini aya kwa ujumla inaendelea na hii ni risala ya pili. Insha Allah tabaraka wa taala tutaitazama kesho tukijaliwa. Wala tajassasu, wala musichunguzane chunguzane, musifanyiane ujasusi, kutaka kumchunguza mtu kamfatafata, kutaka kujua undani wake. Haya ni makosa makubwa katika makosa ambayo kwamba kama tutavyoona katika hadithi yatamfanya mtu apate adhabu siku ya Kiyama. Kosa la ujasusi ni kosa kubwa katika Uislamu. Kosa la ujasusi ni katika makosa makubwa, na kama tutakavyoona inshallah kwamba ni mambo ambayo kwamba yanawafisidia watu maisha yao. Halafu linakuja kosa la tatu, wala yaghtab ba'dhukum ba'dha, musisengenyane. Kwa hivyo hapa kuna rasail tatu kubwa ambazo kwamba tunakatazwa, au mambo matatu makubwa ambayo kwamba tunakatazwa kwamba tusiyafanye, ili tupate nini? Tupate ule umoja na mshikamano wa Waislamu na jamii ya Waislamu yenye mapenzi na kupendana, na kwa hivyo jamii ambayo kwamba ina nguvu. Leo tutazame hili jambo la kwanza, jambo la dhana. Ndugu Waislamu, dhana ni kitu cha maumbile.
Ni kitu cha kimaumbile. Hakuna binadamu aliyekuwa hadhani katika nafsi yake, kila mtu anadhani. Kwa hivyo hii ni kama ile aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba wala tafrahu inna Allaha la yuhibbul farihin, msifurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi. Sasa utajiuliza wewe, mimi ninaweza kujizuia nisifurahi au mtu anaweza kujizuia asifurahi? Sasa kwa nini tena nisipendwe katika kitu ambacho kwamba mimi siwezi kukijizuia? Ni kitu cha kimaumbile. Mwenyezi Mungu ni kama kukwambia usione njaa. Lau uliambiwa usione njaa kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi kuona njaa, ungejiuliza sana yani. Usifurahi kwa sababu Mwenyezi Mungu hapendi wenye kufurahi. Kwa hivyo wenye ilmu hapa wanatuelekeza kwamba makusudio ni zile athari ambazo kwamba zinapatikana baada ya kufurahi, isije kupelekea furaha yako wewe kufanya nini? Kufanya yale ambayo kwamba hayatakiwi kuyafanya. Furaha yako ikupelekee katika kushukuru neema Mwenyezi Mungu ambayo kwamba ndiyo sababu ya wewe kufurahi. Kwa hivyo na hapa dhana huna njia ya kuizuia, lazima utadhania. Lakini tukienda katika hadithi za Mtume SAW sallam ndio tunakuta maelekezo mengi kuhusu hizi dhana. Kwanza katika hadithi moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba iyyakum wa dhann fa inna dhanna akdhabu alhadith, jihadharini na hizi dhana hizi, kwa sababu dhana ndiyo katika mazungumzo ya uongo yenye kupita katika nafsi zako. Miongoni mwa hadithi mazungumzo ya uongo kabisa, mambo ya uongo yenye kupita katika nafsi zako, basi ni hii dhana. Na mara nyingi tunadhania, halafu tunakuja kujikuta kwamba tulivyodhania sivyo ilivyo, ni kinyume chake. Ibn Majah katika kitabu chake cha hadithi anapokea riwaya ambayo kwamba katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaeleza riwaya hiyo, kulikuwa na mtu mmoja anasoma Qur'ani uzuri mwenyewe anairattil. Kwa hivyo watu wakimuona vile napita asema ria ria ria, anajionyesha anajionyesha, kumbe mwenyewe mukhlis. Sasa siku ya kufa yule bwana, Mtume kashughulika sana, kahuzunika, kanini, kashughulika huko katika wako mbele, yani katika kumshughulikia. Sasa watu wakamwambia, Mtume tunaona kama umehuzunika sana eh? Na akajibu, naam, innahu kana yuhibbu Allah wa rasulahu, huyu kwa hakika alikuwa akimpenda Mwenyezi Mungu na mtume wake. Kwa hivyo zama dhana za watu wanamdhania kwamba yeye anajionyesha, kumbe ni mukhlis, ana ikhlasi yake, lakini ile Qur'ani anaipenda sana mwenyewe, anaipenda Qur'ani, anapenda kusoma. Kwa hivyo dhana ikawa haikusibu. Hivi ndivyo aghlabu ya dhana zilivyo. Ndio maana katika Uislamu ikawa tunatakiwa kila kitu tuhakikishe, kila kitu tuhakikishe, hatujisemei tu sisi, kwa sababu ni kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna dhanna la yughni min alhaqi shay'a, hakika dhana haiwezi kuitosheleza haki kwa lolote. Na ndiyo maana sisi katika jumhuri ya umma huu ya Waislamu, hadithi ambazo kwamba zimetoka kwa Mtume SAW sallam au zimesimuliwa kutoka kwa Mtume, basi hadithi hizo ikiwa hazijafikia daraja ya yakini kwamba hakika Mtume kasema, huwa hatuzichukui katika mambo ya yakini, yani katika itikadi hatuzichukui, tunazichukua katika mambo ya matendo tu ambayo kwa asili hayahitaji yakini. Tusende huko sana. Sasa basi, kama tulivyosema kwamba dhana huna njia ya kuepuka. Kwa hivyo tufanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anatoa mwongozo wake mwingine ambao kwamba anakataza dhana vile vile, akasema kwamba iyyakum wa dhann au kalaman hadha maana wa in dhananta fala tuhaqiq maana alkalam, kwamba ikiwa utadhania basi usihakikishe kama ndivyo kweli ulivyodhania. Kwa maana kwamba kama nilivyokuambia ni kwamba kudhania huwezi kukuepuka kwa sababu ni kitu natural, ni kitu jibili, tabii, huwezi kukiepuka wewe. Lakini baada ya kudhania sema pengine sivyo ninavyodhania, pengine sivyo, na jiepushe kuhakikisha, hususan ukadhania alafu kaanza kuwasimulia watu kitu kibaya pengine kuhusu mtu, kamtia aibu mtu katika jambo ambalo kwamba unadhania. Hiyo ni risala nyingine ndugu Islam ambayo kwamba imo katika aya hii.
Ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu alipo aya hiyo kaifasiri, ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathira min adh-dhanni, enyi mlioamini jiepusheni na dhana nyingi katika dhana. Anasema kwamba naha Allahu almu'minin an yadhunna au naam, naha Allahu almu'min, naha Allahu almu'min an yadhunna bilmu'minina su'a. Mwenyezi Mungu kamkataza Muislamu asiwadhanie Waislamu kitu kibaya, kwa sababu Muislamu, unaposema Muislamu ni mtu ambaye kwamba amesarenda kwa Mwenyezi Mungu, anafuata maamri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila kitu kinaendeshwa na asili yake kilivyo vile vile. Kwa hivyo asili ya Muislamu ni kwamba yeye ni mtu mwema, ni mtu mwenye kutii, mwenye kufuata. Ndio asili iko hivyo. Kwa nini wewe ulete dhana mbovu? Ukimwona mtu ukaingia katika kichochoro, usiseme kwamba yule kana kufanya machafu ukakata, au ukamwona mpaka uwe kitu umekiona, au wamekusimulia mashahidi wawili wenye kukubalika, wenye kukiona. Ikiwa ni kitu cha mashahidi wawili au kitu cha mashahidi wanne, basi mashahidi wanne wenye kukubalika waliokiona. Hivi ndivyo Uislamu unavyotaka, na kwa hakika utaona kuna hikmatun baligha, kuna hikma kubwa katika hili, kwamba ndio unafanya ile jamii iwe safi, jamii ile iwe yenye kupendana, jamii ile yani kwa hakika inajenga jamii. Huku ni katika jumla ya kuijenga jamii. Lao kila mtu anamdhania mtu jambo baya, halafu tena inakuwa ndo tayari kwa dhana hiyo ndio tushachukuliwa kama ni kweli, basi jamii yote ingefisidika. Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu naye pia alitoa wasia wake. Alitoa wasia wake akasema, wala tadhunnanna bikalimatin kharajat min akhika almuslim illa khaira, yani neno ambalo kwamba limetoka kwa muislamu mwenzako, lile neno alilosema, basi wewe usilidhanie isipokuwa kheri. Na hii unakuta watu wengi wakati mwingine ndio inatokea wakati mwingine mtu anasema kitu yeye kakusudia vingine, wewe unafasiri vingine. Sasa kwa nini wewe ufasiri hivi katika kitu kibaya, usiende katika kitu, na jambo hilo linawezekana ikiwa makusudio ni haya au makusudio ni haya? Kwa nini? Katika watu wakubwa zama hizo ilipotokea mivutano baina ya Alimamu Ali karramallahu wajha na ahlu Nahrawan radiyallahu ta'ala anhum wa ardahum, wale katika vita vile wale watu Naharawani, yani katika sulhu iliyofanyika baina ya kundi la Imamu Ali au wito wa sulhu uliofanyika baina ya Imamu Ali na watu wa Muawiya, ikawa makundi haya yamegawika. Imamu Ali watu wake wengine akasema hapana, hakuna sulhu, hakuna sulhu, inil hukmu illa lillah, kwamba hukumu ni ya Mwenyezi Mungu tu, basi alivyohukumu Mwenyezi Mungu ndio hivyo hivyo. Kwa hivyo kuna kauli pale alisema, lakini Imamu Ali akaalik akatia maelezo akasema, kalimatul haq urida bihi albatil, kwamba hili ni neno la kweli la haki, lakini ndani yake limekusudiwa kufanya batil. Imamu wa Kibadhi wa pili alimamu Abu Ubaida Muslim bin Abi Karim at-Tamimi radhiyallahu ta'ala anhu aliposikia hii kauli ya Imamu Ali, alisema kwamba watu hao wamelisema wale lile neno wamelisema kwa ndimi zao. Kitu gani kilichomjulisha Imamu Ali kilichomo ndani ya moyo wao? Kwa hivyo unakuta makosa haya kwa yanatokea hata kwa watu wakubwa, sio peke yetu. Kalimatul haqi urida biha albatil, neno la haki ambalo kama limekusudiwa batil husemwa na watu wengi, wanasiasa wengi ndio watumia kitu kama hicho. Nyerere, samahani na kuongezea katika siasa kidogo, lakini ndio Uislamu wote ni Uislamu huo. Nyerere siku moja, si siku moja, mara nyingi alikuwa na kariri, hata katika YouTube ukifungua utakuta hiyo speech yake hiyo, akisema kwamba mfarakano, yani mgawanyiko au mfarakano kwa maneno kama hicho, una sharia yake. Leo tukigawanyika au tukisambaratika au tukivunja muungano baina Tanganyika na Zanzibar, basi na kesho haitoishi hapo, Na Wapemba nao watasema kwamba wataka sehemu yao, sijui wa Makunduchi hivyo. Yani itakuwa ni kitu ambacho kina law yake, kuna sheria yake. Hii migawanyiko hausimami, unaendelea tu. Sasa alivyosema ni kweli, lakini alivyokusudia ni jambo baya. Ndio hiyo kalimatul haqi urida biha albatil, neno la haki lakini limekusudia batil. Ndio mfano wake kama huu. Kwa hivyo na hapa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu anasema kwamba neno linalotoka kwa ndugu yako basi wewe lidhania kheri. Nakumbuka siku moja ilitokea katika hii mitandao hii ikatokea ikaletwa picha ya Samahati Sheikh Al-Khalili, kakaa katika msikiti, hakukaa kule mbele, kakaa nyuma huku kitako pamoja na jamaa wa Kihindi. Sasa mmoja pale akatoa akatia maelezo kwamba huyu mtu ni mtu ambaye kwamba mutawadhi, ni mtu ambaye kwamba anajidogosha, hataki kujikuza. Kaenda kujiweka hapa katika grupu ya Wahindi. Sasa mmoja kule yeye kafasiri vingine, kwani Wahindi si watu? Huyu kakusudia vingine na yule kafikiria vingine. Huyu kakusudia kwamba anavyojidogosha. Kwa kawaida watu wakubwa wanakuwa wanakwenda kukaa kule mstari wa mbele na nini, yeye kaja kukaa huku, ambao kwa kawaida kwa mtazamo wetu mara nyingi ukimwona mtu unaweza kusema huyu mtu mdogo kwa mtazamo wetu, si kwa Mungu. Kwa Mungu unaweza kuwa ni mkubwa yule, hatujui. Mambo haya yanajificha haya, Mwenyezi Mungu pekee yake ndo anayejua. Kwa hivyo utaona yule hakuchukua ule wasia wa Umar bin Khattabi kwamba huyu labda aliposema hivi kakusudia kitu fulani, labda kakusudia kitu fulani, yeye kafahamu vingine na kafasiri vingine. Umar bin Khattab anatufundisha, anatuelekeza kwamba neno linalotoka kwa nini kwa ndugu yako Muislamu, basi lipige dhuruban min at-ta'wil, lipige dhuruba min at-ta'wil, kwamba lifasiri fasiri tofauti ambazo kwamba ni zile positive, siku zote zile katika sehemu positive, maana nzuri nzuri, madamu neno hilo lina maana nyingi, ama ikiwa neno liko wazi na lina maana moja na liko wazi, au ndo maana inayofahamika tu hiyo, huwezi kusema kwamba tena umweke mahala pengine. Na kwa hivyo tunapozungumzia kutokuwa kuwadhania watu vibaya, vile vile tukumbuke wasia wa Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam na aliposhika Umar bin Khattab, aliwaambia Waislamu kwamba zamani tulikuwa tunawahukumu watu kwa sababu wa wahi, kwa kupitia wahi. Leo wahi umeshakatika, haupo tena. Kwa hivyo tunawahukumu watu kwa matendo yao. Atakayefanya jema tunamdhania wema na tunampenda. Atakayefanya baya tunamdhania ubaya na tunamchukia. Kwa hivyo anahukumu kwa matendo yao, na hivi ndio Qur'an ilivyotuamrisha. Waqul i'malu fasara Allahu wa rasuluhu fasara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun, waambie kwamba tendeni na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataona matendo yenu. Kwa hivyo mtu asije akasema kwamba kanidhania vibaya. Kakudhania vibaya kweli? Hakudhania, kasema kweli, kwa sababu kakuona na kunywa pombe, kakuona wewe ushalewa. Kwa hivyo asikudhania vibaya vipi? Hakudhania, akasema kweli. Hii sio dhana ambayo kwamba imekatazwa. Mtu ambaye kwamba yujahiru bil maasi, hajifichi kwa maasi yake akasema kwamba amedhania vibaya, bali kuna hadithi hasa yenye kusema kwamba zienezeni habari za fasik apate kujulikana. Na taban anayekusudia fasiki wenyewe ni yule ambaye kwamba hajifichi, sio yule ambaye kwamba amejificha au kwenda kwa siri yake. Hapana, huyu nimekatazwa. Sitaki kuingia sana nikienda mbali, nafikiri leo nishapita muda wangu ambao kwamba nimezoea, mtanisame. Inshallah tabaraka taala, kesho tutaendelea na sehemu nyingine za aya hii, nao ni sehemu ya kusema wala tajassasu, wala musifanyiane ujasusi, msichunguzane. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.